Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kunisahau mimi, ila wakijificha kweli sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, ona leo Mungu anajua hitaji zote ninazo, sitasumbuka kwa kuwa Mungu anishibisha neema, anipa yote yanipayo mimi kwa roho yangu na mwili. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, ona leo Mungu anajua hitaji lote ninazo, maua
Ambalo tunaamini ni ujumbe wa wakati wa mwisho, yaani tunapaswa kupeleka mahali pote. Kuna wengine wanasema no, tuhubiri kanisani. Hapana, mjumbe alisema tuupeleke fasi yote, sokoni, barabarani, tupeleke ujumbe fasi yote.
Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakalidayo na wanajimu. Na mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awa yeyote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake, akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, Ee mfalme, uishi milele. Fikira zako zisikufadhaishe, wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam, mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakalidayo na wajanimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo na kufikiri ndoto na kutafsiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri.
Amen. Mzee wetu tata tuombee Mungu.
Mungu, kama ilivyotamkwa, ulijua siku ya leo. Tunakushukuru kuleta utulivu na usalama kidogo katika jiji letu. Kwa ajili ya jiji hili Na kwa ajili ya nchi yetu yote. Uwabariki, maana unawajua. Sasa tuna ibada hapa kwa ajili ya mzee ambaye ametuondoka, mzee Aroni. Familia iko hapa, kanisa liko hapa na majirani. Kupitia neno hili mwanadamu ataenda kuongea, liwe msaada kwa kila mtu na liwe faraja kwa familia. Tunamtaka Roho Mtakatifu, mwandishi wa hii Biblia na aliyetunenea kupitia mjumbe, amshike mateka mnenaji, yote aliyoandaa yawe kando. Roho Mtakatifu aonaye mioyo ya wote walio hapa atushughulikie sote katika jina kubwa la Yesu Kristo tunakuomba na kuamini, amen.
Bwana wabariki sana. Tunazungumza kidogo juu ya maneno ya Mungu. Amina. Ya kwanza tunashukuru Mungu kwa kuwa ametupa tena afya na kutupa tena kibali cha kuweza kufika hapa. Sasa tunataka kuzungumza juu ya Biblia. Amina. Sababu taifa la Mungu linakufa pasipo kujua kweli. Tunataka tujue yale maandiko kwenye ukuta ilikuwa nini na ina maana yake gani leo. Amina. Sababu kulikuwa mtu mkubwa ambaye alifanya karamu. Amina. Alipofanya karamu akawaalika watu wazee wenye pesa wakakuwa pale. Walipokuwa pale wakakunywa, wakafurahi, lakini mkono wa mwanadamu, amina, mkono ikashuka kwenye ukuta ikaandika yale maandiko. Hakuna mtu angeweza kuyasoma. Amina. Barevera bote ya Babiloni walileta na bachawi, hakuna mwaliweza kusoma, hakuna mwaliweza kuelewa. Ilibidi kutafutika mtu. Amina. Na ule mtu alikuwa anaitwa Danieli. Danieli ndiye alikuwa pale akatafsiri yale maneno. Amina. Na leo tena tuko na Danieli. Danieli mwingine. Sababu ni yale yale maandiko iko kwenye ukuta. Barevera baisome abaijue, baevangelista abaijue, na pape aijue. Kuna mmoja, na ule mmoja leo ni William Marion Branham. Kama tuletea Biblia anatusomea. Yesu, mnaelewa? Maegile bako, maegile ba papa. Moza wapi?
Muko wapi?
Mungu ametuletea Danieli. Maandiko kwenye ukuta. Hawataisoma, hawakuweza kuisoma. Wanaweka reference célibataire. Sababu habana Daniel. Amina. Wanaweka polygame mhubiri. Sababu habana Daniel. Mme Mungu ashukuriwe. Yesu Kristo ametuletea Daniel, anatusomea Biblia. Ndugu, endelea.
Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme,
Akaletwa mbele ya mfalme.
na mfalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe ndiwe Danieli uliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta kutoka Yerusalemu?
Alimwambia nini? Je,
Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako, na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako.
roho ya miungu,
Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yako, wapate kulisoma andiko hili
watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kusoma andiko.
na kunijulisha tafsiri yake.
Ingine ngambo, watu wenye hekima. Amina.
Makanisa zinamaliza pesa, zinaenda somesha watu mauniversite na mauniversite, me hawezi soma ile andiko kwenye ukuta mpaka profete William Marion Branham. Kama uko na mkufia haya, kama Branham angekuya hatungeenda mwalenlèvement. Amina. Kama Musa angeenda Egypte hakungekuwa kutoka. Na leo kutoka kwa tatu, kwa sababu kwa mtu tena ametuita, na ule mtu si mzimu, ni William Marion Branham ndio ametuita.
Lakini hawakuweza kumjulisha tafsiri ya jambo hilo. Lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Julisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nao utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Ndipo Daniel akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na zawabu zako mpe mtu mwingine, lakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake.
Akasema nini mbele ya mfalme? Wewe mwenyewe
Kwa habari zako, e mfalme, Mungu aliye juu alimupa Nebukadneza baba yako ufalme na ukuu.
Mfalme wewe kubasilibateri hauyafunga ndoa, ungali muzinifu. Haleluya. Urenuvere
Tekeli, umepimwa katika mizani na umeonekana kuwa umepunguka.
tekeni, umepimwa katika mizani.
Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kalidayo akauawa, na Dario Muhamedi akaupokea ufalme wake, naye umri wake alikuwa na miaka 62.
Amen. Je, mnapenda Biblia? Amina. Sie tumepata Biblia yenye kufunuliwa sababu tuko na nabii. Kuwa kwenye liko nataka enda. Tunataka kuonesha ya kwamba kama unasoma Biblia bila nabii unaweza kutana kama kuna kwanza wa Mungu wawili. Si vile? Ukisoma maandiko bila profeti utakutana kuko Yesu kuko na Mungu. Haiko vile? Ukisoma bila lileti ya nabii, si maandiko yanasema Mungu alipenda ulimwengu akamtuma nani? Mwana wake wa pekee. Sasa kuna kwanza wawili, kuko baba na mtoto. Ile ni maekritiri. Me inabidi twende wapi? Twende kwa Daniel. Daniel wa hii wakati atuambie ule baba ni nani na ule mwana ni nani. Ukisoma Biblia bila profeti utakutana kama uko Yesu, uko na Yehova. Ndio. Ndio. Bwana anasema siwezi tenda kitu bila baba. Amina. Na hiyo ni andiko. Siwezi tenda kitu kama baba hakunionyesha. Sasa tunapenda bila Daniel hatuwezi jua namna gani Yehova alikuwa mwana, namna gani alikuwa baba. Ni ule ule mmoja. Sisi tunaamini ya kwamba Yehova wa agano la kale ndio Yesu Kristo wa agano jipya ndio Mungu. Kama uko wa Mungu wawili, sasa Mungu ni muongo. Ndio maandiko yenye kunukuta ili tufunulie kwamba hakuna Mungu mwingine. Ni yeye mwenyewe Yesu Kristo ndio Mungu wetu. Mungu mwenyewe wakati alipenda kukomboa ulimwengu, ilibidi Mungu, sababu Mungu ni roho. Mungu ni nguzo ya moto. Ile nguzo ya moto ivale mwili. Sababu nguzo ya moto wakati alikutana na Musa alikuwa kwenye kishiti kikawaka moto. Na maana ile nguzo ya moto Yehova alitembea yulu ya Israeli. Ana wingu usiku nguzo ya moto. Ni ule ule Mungu. Amina. Na ilibidi Mungu ashanje form. Atoke nguzo ya moto afanyike mwanadamu. Akavala mwili, akalala, Mungu akakula, Mungu akatembea, Mungu akalala.
Amina. Ndio maana sisi tuko na heri. Mungu ametuletea William Marrion Branham. Hatuwezi sikia haya kumsema. Hapana. Kama wewe hauna nabii utaenda mbinguni namna gani? Kama Musa angeenda Misri, eske Israeli wangetoka? Amina. Musa ndio mwenye Mungu alipatia mamlaka, alimpa fimbo. Musa angepiga ile fimbo kumai, wote wangefia pale. Amina. Na leo Mungu angetuma Branham, sio wote tungewazea madhehebu. Na Mungu ametuma Branham na neno. Ile neno limetuita kututosha kwa madhehebu. Vile vile wanamke wangetuhubiri. Neema ya Mungu, upendo wa Mungu akatutumia nabii. Ni kama vile neema ya Mungu akaona Israeli inateseka mutumwa, akatuma Musa. Je, mnapenda neno? Ni ule ule Mungu akashanje form. Ni ule ule Mungu, ule baba akakuwa mwana, ule baba akakuwa roho. Je, mnaamini vile? Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa wapi? Alitoka wapi? Sasa Mungu iko wapi? Yeye mwenyewe anasema yote mamlaka yote duniani na mbinguni nimepewa. Sasa ya Mungu iko wapi?
Hapo sasa.
Si vile? Mamlaka yote nimepewa. Sasa ya Mungu imebakia wapi? Kama uamini kama Yesu njoo Mungu, utaenda kuzimu. Habakuwaje wawili. Shaona wanaume wawili mnyumba kweli? Si batagombana? Mumbingu mkuu wa Yesu, mkuu na Yehova, bagalwana.
Watagombana.
Hiyo ni mafundisho ya teolojia. Watu, sababu Mungu aliumba mwanadamu kusudi akomenyane na mwanadamu. Ilibidi Mungu mwenyewe, sababu mwanadamu aliumba alikuwa na mwili. Mungu mwenyewe akavala mwili. Akaenda tafuta watu wenye aliumba. Na wale watu walikuwa na mwili. Walikuwa wanakula. Ilibidi Mungu naye avale mwili. Mwili ya kula, mwili ya kunywa, aenda tafute wale watu wenye aliumba. Sasa tumaga ba Musa bakaeshwe. Banabii wote balieshwe, hakuna waliweza kufanya ukombozi.
Alishindwa.
Musa alikuya hakuya na amri 10. Unatosha lino, wanakutosha lino. Jicho kwa jicho. Hakuweza. Sheria zikamuyana. Kisha ona kanisa iko na sheria, ile kanisa hiyo kanisa.
Haiko kanisa zero.
Unawaona hawakunywe pombe hivi wanaogopa kanisa. Muache aende Kigoma. Muache aende Kampala, atakunywa pombe. Sabana mshaza sheria bakumshaza neno. Yesu aliacha na waombea, mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Na akasema Baba watakase kwa ile kweli. Kuna wengine wanashitakasa bila kweli. Ifo ni vale mwili. Mungu akakuya kudunia. Akatembea kudunia. Akatembea, akakutana na Petro, akatembea na Lazaro, akatembea, akatembea, akakula, akakunywa. Siku moja Mungu akashiuliza, aba watu habanijui. Habanijui mimi niko na wanajua tu niko tu mwana wa Mungu. Ingine fasi alikuwa anabauliza kule barabarani kwa mimi mnapitaka kule Kalamabenge na kule Mulongwe wanasemaga mimi nakuwaga nani? Wengine wanasema no, wengine wanasema sema huko Elia, wengine hivi, wengine sasa na mwe Petro alikuwa muiwaya akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Naye akasema Petro, haiko wewe, ni baba yangu aliye mbinguni ambaye amekufunulia. Amina. Akatembea, akatembea, akatembea kudunia, akatembea, akakula, akaombea watu.
Wakati Yesu alifanya mikate na divai, mikate na samaki, watu walifurahi sana. Na wakati Yesu alianza hubiri, watu hawakufurahi. Amina. Tunaona hapa tukihubiri injili tu social ya kusema nyeba mama mheshimiwa menu mkwe, wanaume watapiga vigelegele. Nyeba na mke bwana yenu baba pende, wanamke hapa wataanguka na vigelegele. Hiyo ni morali. Hiyo ni morali. Mtu yeyote hata aendaje mkanisa analazimishwa kupenda bibi yake. Me haiko njoo neno. Mtu yeyote mwenye na akili timamu, mwenye yuko na hii akili anapaswa kumpenda mke wake na anamshughulikia. Baba yetu hakwenda mkanisa, mimi alikuwa anapenda bibi yake. Maana ni sheria za kibinadamu. Siku andehoro na neno. Maana zile ukizitenda ni za kibinadamu, unapaswa kuzitenda. Me haziko zote za kuweba mbinguni, hazikuokoe. Kile kinakuokoa ni neno. Njoo uzima wa milele. Neno gani? Sio kila neno. Amina. Sio kila neno. Ni neno lililofunuliwa. Wanampigia chakula, hii kwao Wayahudi wanapenda kula vitu vya kukalaa, tunakula. Wayahudi wanazoea mikate, ndio vitu wanakula kula. Ndio kwenye alikuwa anakula keki. Siku moja, eske mnajua mgonjwa la Lazaro? Mnajua? Lazaro alikufa na infection ya nani? Kama iandikwa Biblia. Mesie nabii wetu alishatuambia. Kama nabii aligonjwa tuberculosis, nani? Lazaro alikufa na tuberculosis. Yo ibe. Ndio yenye alimuua. Sie nabii akisha sema tokondima na miso akokangama. Soki loba olinga olinga te soki alobi alobi kaka na kondima na miso akokangama.
Wewe ukisema uitike ukatale, akisema anasema, mie na macho nafungana.
Paske na yembe pale pale Lazaro ugonjwa unamkamata. Ugonjwa kumkamata, Martha anasikia habari kama Yesu yuko Kalimabenge. Tusome maandiko. Mstari wa 3. Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 3.
Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye mpendaye hawezi.
Hawezi.
Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Aliposikia akasema nini? Si wa mauti. Ndio maana Yesu alipenda kwanza Lazaro wagonjwe na akufa. Yesu mnajua vile? Bali kile mnajua? Yesu ndio alipenda. Ukisoma maandiko anasema wakati alikata roho sema nafurahi kwa sababu ningekuwa pale hangekufa. Lakini ninaenda kumulamusha. Wanafunzi nao wakaona kama hawaelewi. Aseme kama analala maana atalamuka. Akaona kama wanafunzi hawaelewi akamwambia amekufa. Sawa, watu hawaelewake mpaka wafafanulie. Soma bien nene.
Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo.
Alipokuwa hapo.
Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi, twende Uyahudi tena.
Twende Uyahudi tena.
Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga mawe, nao unasema twende tena huko tena?
Wakamwambia nini? Rabi, juzi juzi Wayahudi watafuta kupiga mawe na unasema twende kule.
Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Yesu akajibu, je,
Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu haiona nuru ya ulimwengu.
hashikuwa
Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake.
ushikuwa haimo ndani yake.
Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amekufa,
Amekufa. Sikia andiko.
lakini nakwenda nipate kumwamsha.
Na kwenda nipate kumwamsha.
Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa Lazaro amelala atapona.
Bwana, ikiwa Lazaro amelala atapona.
Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake,
Yesu alikuwa amesema habari ya kukufa,
nao walizani ya kuwa amenena habari ya kulala usingizi.
bali wazi amesema habari za kulala usingizi.
Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi,
Yesu ilibidi awafafanulie wazi wazi.
Lazaro amekufa,
Lazaro amekufa.
nami ninafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mupate kuamini, lakini na twende kwake.
Mupate kuamini na twende kwake.
Basi Tomaso aitwaye Pasha akawaambia,
Tomaso aitwaye Pasa akamwambia
twendeni na sisi ili tufe pamoja naye.
twende tukufe pamoja naye.
Si Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Marta na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Marta aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki.
Alienda kumlaki.
Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Marta akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa.
Akamwambia Yesu, Bwana, kama ungekuwa hapa hangelikufa.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote uyaombayo Mungu, Mungu atakupa.
Vyote vyotaomba Mungu. Naye Marta ngana anajua kama Yesu ataomba Mungu mwenyewe kwa mbinguni. Mpaka vile Marta hajua kama Yesu ndio Mungu. Hayajua.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Marta akamwambia, najua kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho.
Marta akashiba, najua kama atafufukaka.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yesu akamwambia nini? Mimi ndio ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi,
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Hata kufa kabisa.
Je, unayasadiki hayo?
Je, Yesu mnasadiki hayo? Mnasadiki hayo? Yeye hakuwa anajua kama Yesu ndio Mungu. Na watu wengi hawajui kama Yesu ndio Mungu. Mbele ya Yesu na nyuma ya Yesu hakuna mwingine Mungu. Na kama bakubatizaga mjina la Yesu Kristo, oza la nani?
Uwe nani?
Malgré cheo yako. Kama ukubatizwaga tu mjina la Yesu Kristo. Hapana Yesu tu. Juba Yesu ni bamingi. Bwana Yesu Kristo. Kama uyabatiziwa vile, oza la nani?
Ukuwe nani?
Ungali paye. Hakuna jina lingine duniani, mbinguni, hata kuzimu, isipokuwa jina la Yesu Kristo lenye litatufufua, limetufufua kutoka matendo ya giza, ni jina la Yesu.
Amen. Amen.
Venefu. Kamata venefu.
Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea.
Akamwendea.
Na Yesu alipomlaki Marta, basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji.
Sasa aliona anaenda, wewe na mie, ndio maana mchaguliwa ni mchaguliwa. Amina. Wewe na mie ugonjweshe mtoto, uite pasta na pasta apate habari, ashindwe kuya mtoto akufe, kisha mtoto asikwe, ndio pasta pia na maveste. Utakubali? Utakubali? Pasta pia na maveste.
Aisha.
Marta walianza kumwambia, njoo ule. Muona jifuni yako. Njoo ule. Mbele hakujali. Alitoka nje tu alisema, oh Bwana, ungekuwa hapa rafiki yako hangekufa. Ndio kenye alisema. Hakulaumu. Wewe ungelaumu, pastor ulikuwa wapi? Yeye hakulaumu. Alisema ungekuwa hapa rafiki yako Lazaro hangekufa.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa.
Akamwambia nini? Bwana, hangalikufa.
Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi walipomfuata naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi?
Wanalia. Aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Akasema nini? Umemweka wapi?
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Bwana, njoo uone.
Yesu akalia machozi.
Yesu akalia machozi.
Basi Wayahudi wakasema,
Amina. Sasa nataka kuwaonesha Mungu hawezi lia. Nataka kuwaonesha sekre iko pale yenye sisi tumepokea.
Ndio.
Kama Yesu ngambo moja alikuwa Mungu na ngambo nyingine alikuwa mwanadamu.
Amen. Amen.
Wote wawili. Alipolia alikuwa mwanadamu. Pale msalabani salilia, Baba wasamehe, alikuwa mwanadamu. Na pale kwenye alisema Lazaro,
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Wakasema nini?
Bali wengine wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hawezi kumfanya na huyu asife?
Wakasema nini? Wakaanza kusema mwenye alikuwa anaponya watu, hange acha na huyo asikufe. Sio kazi ya wanadamu kushimanga tu.
Basi Yesu wala akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nao lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Akafika kwenye kaburi.
Yesu akasema, liondoweni jiwe.
Akasema nini? Liondoweni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia.
Mnajua ile jiwe? Ile jiwe lishughulikiwa na wanaume 100. 100 personnes. Ndio walisema huyu bwana anakuwaga gani? Anaweza toka hapa. Ndio anafanyaga muweke jiwe kama wanaume 100. Eske mnaamini kwamba nabii ni kinywa cha Mungu?
Ndio.
Mnaamini ya kwamba tumepata nabii? Kinywa cha Mungu, miguu ya Mungu, mikono ya Mungu. Prophet.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Bwana ananuka sasa. 4 jours.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Yesu akasema, Yesu akamwambia, yeye anasema iko ananuka 4 jours hii. Yesu anamwambia, mimi nilikuambia ukiamini. Ingine ngambo ndaamini nini? Mtu mwenye ananuka. Si vile? Mwanadamu.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Wakaondoa jiwe.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndio uliyenituma.
Akainua macho yake juu. Akasema, Baba, umenisikia. Kwa ajili ya mkutano huu. Na alisema haya.
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kubwa, Lazaro, njoo huku nje.
Akisha sema haya, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku.
Akatoka nje yule aliyefungwa sanda miguuni na mkononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Amina. Sio tunaamini vile? Sio tunaamini ya kwamba Mungu alikuwa mwanadamu wakati alikuwa ndani ya Yesu. Alikuwa mwanadamu, alikuwa Mungu. Wakati alikula, Mungu wakati mmoja alienda kwa Ibrahimu, alikula. Soma maandiko, alikula na akakunywa maziwa. Mungu wa mbinguni. Ule Mungu tena akavala mwili, akazaliwa, akatembea michezo yote ya watoto akaipitia. Mimi alikuwa Mungu Elohim. Je, mnapenda tusome nabii? Nasema banaanza. Hii njoo kanefu. Amina. Njoo kanefu ikataka Goliath. Ba Goliath yote tunataka bakata. Tuozwa bango nyoso.
Tawakamata wote.
Wale manabii bali. Elia alipohubiri, moto iliposhuka ikamubakamate. Na sie wale wote wenye wanahubiri kinyume na Biblia tutawakamata na maandiko. Amina. Mungu ametuita kwa neno lake. Lolo lenyewe ndio litakutengeneza utakapojua kweli na kweli itakuweka huru. Haiko mimi pastor ndakuweka huru. Ni neno ndio litakuweka huru. Unaweza wa mwanamke wa pili, neno linakwambia umfukuze. Ukimfukuza ungali tu mpagani. Unaweza ikala naye huko mpagani, unamfukuza huko tu mpagani. Ndio maana huyu mjumbe nampenda anasema, aseme polygame iko na 90% ya kwenda mwa
Mume wa wanawake wawili
kuliko divorce.
kuliko yule ambaye aliyetaliki.
Nawe ni bujumbe, ni citation. Sasa wewe dada uko bibi wa pili, nikwambie uachane na ule bwana. Nani matakuoa sasa? Njoo akili za wanadamu zile kitu unatupeleka. Aliolewa nyumba ya pili alikosea. Anapovunja ile nyumba anakosea. Kosa utayaisha na nini kosa?
Ile ni amina.
Maandiko yanasema Ataokolewa. Basi hapana fukuzaye mwanamke. Na msikuwa nauliza frere, uko na mwanamke banga? Frere ameamini. Ya mwanamke akikuona diaka. Chenye kinakuona frere atengeneze. Maybe vya mwanamke kama tena fukuza vile vinamuona ni yeye mwenyewe. Mewe hauna andiko la kumwambia hivi umeamini, achana ubi, leta andiko. Haikuwa. Mimi wanaandikwa aminie ataokolewa. Hapana fukuzaye mwanamke. Yeye anasema anataka hata roho. Baada yake mwende kule umuulize. Sasa wewe yemashi hautatengeneza. Mwanamke wao hautatengeneza. Mimi naikala na bibi yangu mkubwa. Anaogopa kufa. Ila haiko kuokoka. Wanatumikiaga Mungu ungali hai, ungali unasema, ungali unatembea, ungali unaimba. Ila ni woga ya kifo. Tunavifanyaga tu basi, mimi hayakuna. Oh no, alitengeneza ile miaka yote alikuwa anapita hapa Nyamianda kanisa, Mulongwe kanisa, Rugembe kanisa, anakuwa mkoma. Oh, anaokoka. Bongo. Ni joto ni siri lakini hakuna kitu. Wanatumikiaga Mungu na nguvu zako. Sio vile maandiko yanasema. Tuamini Mungu kwa akili yetu na kwa nguvu zetu. Sasa wewe huko unasema tena. Si umeamini Mungu ni? Unamtumikia. Utaimba, utaenda kanisa, utatoa chakula, utatoa sadaka, utaenda angalia wagonjwa. Akili ya wanadamu. Tuko na neema. Jehova
Mungu alituma.
William Marion Branham ametuletea kweli, na ile kweli tumeijua inatuweka huru. Sisi tunasimama nyuma tu ya maandiko. Ozala nani?
Uwe nani?
Outi Poto, outi Nairobi, tokobanga yote, tokobanga kaka kama komi.
Utokee Bulaya, utokee Nairobi, hatutakuogopa. Tutakuogopa, tutaogopa neno.
Tutaogopa neno. Sio maana watu yote leo wanaanza tafuta mafuta. Kila watu leo, kila makanisa ishakuwa na nyumba ya maombi. Ile yote ni kutafuta upako. Upako ni neno la Mungu.
Nikasema unakosa tu kuona huyo mtu alikuwa ni nani. Alikuwa wote wawili, Mungu na mwanadamu.
Alikuwa wote wawili, Mungu na mwanadamu.
Na kama mwanadamu akilia, alipokuwa akilia kwa ajili ya huzuni yao,
Na kama mwanadamu akalia, alikuwa analia kwa ajili ya huzuni yao.
pale aliposimama na kusema,
Pale aliposimama na kusema, Lazaro, njoo huku nje.
Lazaro, njoo huku nje. Na mtu aliyekuwa amekufa siku 4 akasimama kwa miguu yake.
Akasema kwa miguu yake.
Huyo alikuwa zaidi ya mwanadamu.
Huyo alikuwa zaidi ya mwanadamu.
Naam Bwana, naam kweli.
Naam Bwana. Naam.
Nami mara nyingi nimetoa tamshi hili. Aliposhuka kutoka mlimani usiku huo, ana njaa.
Ana njaa.
Yeye alikuwa mwanadamu.
Alikuwa mwanadamu sasa ile ilimuluma. Njoo ufunuo yenye sie Mungu ametupatia hivi. Mungu Yesu Kristo wakati jana ilimuluma alikuwa mwanadamu. Wakati alikamata biskuti na kuibariki ikakuwa mingi, pale hakuwa tena mwanadamu, alikuwa Mungu.
Yeye alikuwa mwanadamu. Alisikia njaa kesho yake asubuhi. Yeye alikuwa mwanadamu.
Alikuwa mwanadamu.
Na kuwalisha 5,000 wakaokota vikapu 7.
Na kulisha 5000.
Huyu alikuwa zaidi ya mwanadamu.
Alikuwa zaidi ya mwanadamu.
Naam Bwana, yeye alikuwa mwanadamu.
Yeye alikuwa mwanadamu.
Pale msalabani alipolia, Mungu wangu umeniacha?
Pale msalabani. Salilia, Mungu wangu umeniacha. Hiyo ni andiko. Mtu akikusomea pale kama huna revelation, anakusema no frere, Biblia inasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ndiyo ni andiko. Pale alikuwa mwanadamu. Tusikie sasa.
Wakati alipolia, nipe maji ninywe,
Wakati alipolia nipe maji ninywe, wakampa siki na fongo.
na wakampa siki ya nyongo. Yeye alikuwa mwanadamu akilia.
Yeye alikuwa mwanadamu akili.
Bali katika asubuhi ya Pasaka,
Lakini katika asubuhi ya Pasaka
wakati yeye alipovunja kila muhuri wa mauti, kuzimu na kaburi, kisha
alipovunja kila muhuri wa mauti, kuzimu na kaburi, Kisha akafufuka.
Yeye alikuwa zaidi ya mwanadamu.
Alikuwa zaidi ya mwanadamu.
Amen.
Ndio ya Yesu, hakuna mwingine Mungu. Ni Mungu akitembea wakati sababu mwanadamu alikuwa mumwili. Hapa hakuwa anatembea na malaika, ilikuwa ni wanadamu. Ilibidi Mungu mwenyewe avale mwili ili afanye kazi ya ukombozi. Akatembea. Amina. Mungu ametutumia tena neno. Ile neno. Sa ule Mungu. Hakuna wengine wako wanasema, wako wanachunga sema Yesu. Yesu leo ni neno la Mungu. La parole révélée.
Neno lililofunuliwa.
Ile wakati Mungu alikuwa anavaa kanzu, Yesu Kristo, ni wakati wa Wayahudi. Alivaa kanzu. Alikuwa mwana kondoo. Yesu alikuwa mwana kondoo. Yohana alisema angalia mwana kondoo. Yesu alikuwa kondoo? Hapana. Ile esprit ya Yohana, sababu ilikuwa ni Elia. Inatuambia tena, inatuonesha tena Yesu. La parole révélée.
Neno lililofunuliwa.
Sasa watu wengine bangali wanawazesha Yesu atavala kanzu, atembee aende Kilibula aanze kulamusha watu. Oh, unachelewa. Haiko vile. Ile ilikuwa ni wakati ya Wayahudi. Leo tuko na Yesu parole. Yesu révélé.
Yesu neno. Yesu aliyefunuliwa.
Iko anafanya mikate, iko anafufua wafu, iko anaponya magonjwa. Il est parmi nous.
Iko katikati yetu.
Sababu alisema mimi naenda, mimi naona sitawaacha mwi ulimwengu itabamaliza. Nitabatumia msaidizi. Na ndio maana sisi tunatembea na neno lililofunuliwa Yesu. Hayo tena Yesu wa kanzu. Ule mwenye unajua na kwa quelque part kule sitamtaja jina, mlishajua kabla sijasema. Ule ni kwa Wayahudi. Leo Yesu mwenye tuko naye ni neno lililofunuliwa. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu. Leo si Yesu mwenye tuko naye ni neno. Kama unawaza sema atafika tena kumariage, ageuze maji kuwa divai. Oh, divai anageuza njoi. Njoo divai. Kama na wasianga ataenda aseme no, afike kumariage akutane kinywaji kimeisha au Divai mpya ni ufunuo. Ndio mpya. La parole révélée.
Neno ambalo liko wazi linafunuliwa.
Sasa walikunywa walichangamuka. Wakaambia president protocol, hii ilikuwa wapi? Hapana Fanta. Iko na maana yake. Muvinyo. Ile ve haichange. Ndio maana yake tunaikunywa sababu ni kila siku, kila siku, kila siku. Ndio maana yake. Hata bako kinyume ya maandiko. Yesu alifanya divai dhambi. Ni fete ya Mungu. Ile tunafanao meza ni pombe. Ni maandiko, ni maekriti. Maana ni kusema neno ni Yesu, damu ya Yesu. Kila saa, jioni iko bien, usiku iko bien, asubuhi iko bien. Bila kusoma maandiko kwenye ukuta. Wahubiri walituambia aseme si vile njoo Biblia. Si ni maandiko. Inabidi kwa tafsiri ule baba mkubwa kuliko mimi njoo nini? Tumepata neema. Mungu ametuletea nabii. Shetani anakutana yeye. Adamu aishatembea kama mlongwe kama wapi? Kama anaenda uza mamega sio? Kama anaenda uza inite. Daishi. Anakutana Eva. Ada shetani anamuuliza, hii ni nini? Hayu. Hii ni nini? Hayu. Ile muti ilikuwa mwedeni katikati ni mwili wa siri wa mwanamke. Muti wa katikati. Omilie. Ni kiungo cha siri cha mwanamke. Ndio maana sie Mungu ametuneemisha. Ametuletea Nabii Branham. Anatuambia ya kwamba mule Mwedeni Eva, shetani unashasikia.
Tunasema tunataka mdevoile. Shetani anasikia tunataka mdevoile, analeta matata yake. Sababu alishayua ashafekile watu yote kama walikulaga mahembe. Lakini dada, watu wanaweza kula matunda, wanajua wako buchi. Tuulizane kwanza tu. Hivi vitu yafaa tukawa tunavisema hapa. Sababu hamkiaje mkanisa yetu. Kwa tunabambia navyo hapa ili siku ya hukumu kwa hukumu yetu. Akasema no. Aseme miti yote tunaweza kula, lakini mti wa katikati. Katikati inamaanisha nini? Okay, bakakula matunda, tuseme matunda. Sasa bakakula matunda bakashiona bako uchi. Ile miaka yote Adamu na Eva balikala na bibi yake Mwedeni. Sasa siku walikula matunda, ndio walijua bako uchi. Si walikuwa wanaikula. Sio chakula walikuwa wanakula. Sababu sasa walikula matunda, mwanamke ndio alikuwa akaambia Bwana, bashi mlume. Kumbe unakuwa kuaga hapa uko vitu vya hapa. Ndio maana frere, kama bibi yako anavala, usipomwambia unavala pia, uko mwingine mkwe atamwambia ah, dada unapendeza, na kile kitu kitabakia mkichwa ya dada. Hata nakuya anamwambia na sisi tunapendezaka. Ndio neno atakumbe kwa amemwambia anampenda pale. Neno ya kwanza anakwambia na sisi tunapendezaka. Kumbe wakati bibi yako anafasi, sheri unapendeza. Sheri unapendeza. Kama ukumwambia, mwingine atamwambia pale na itabakia mkichwa yake. Ndio vile waliumbwa vipi? Mama na biso wanapendaga ubatape. Uache franga za ubatape. Akamwambia no. Huko mtu ametuonesha. Akapeleka na Adamu naye. Adamu naye akakula matunda. Ukula matunda Adamu anapia shikuta. Si vile? Sasa kwa kumaliza nataka niwaulize. Nauliza wanaume na wamama na barefere benye bako hapa bote na bapadiri na batu ya leta bote. Si vile? Sasa mtoto kama anaiba, sasa mtoto alikuwa anataka kumasomo akigusa mchungu, mama yake yuko inji, mtoto anaingia tu anaona chakula yakuwa tayari, anakamata kamboga na anafanyaga nini? Anapanguzaga nini mama? Mushibi anapanguzaga nini?
Kinywa
Asiasikia anapanguzaga nini? Hapana tumbo, hapana kichwa. Anapanguza kichwa juu ya nini?
ndio kilikula.
Sasa Adamu sasa alikula tunda, alipanguzaga wapi? Alifichaga wapi? Ninabauliza na tuni bapastere nyoso bazao na bapretre bazao, tangu Adamu baliaki mbuma abombaki wapi?
Nauliza wachungaji wote weko hapa, mapadiri wote weko hapa, walificha wapi wakati walipokula?
Si balikula tunda? Si matunda balia. Mushibibi balikula wapi? Balificha nini? Juu ya nini?
Haleluya.
Sasa kinywa ndio ilikula. Sasa Adamu akaficha uchi juu ya nini? Na kinywa ndio ilikula. Peple ya Mungu inakufa kwa kujua kweli. Walificha kwenye walikula.
Na ile sex ndio Mungu akasema na tangu leo utazala kwa uchungu. Na watakuopere, watakuchana kule kusex. Mbona bachanaje kinywa yenye ilikuwa? Ushasikia bana opere mtu? Ushasikia operation ya kinywa? Ndio maandiko kwenye ukuta ile imesomewa. Maandiko kwenye ukuta ile imesomewa. Ndio yenye nabii ametuletea imefunuliwa. Mungu alibariki neno lake. Alinyandi ugaingira. Leta ngoma.
Ukayingira. Ukayakalulema.
Amen, amen.
Niongoze Bwana. Nimalize mwendo. Vigelegele kwa Yesu. Ataita kila jina, ataita kila umbo, ataita kila jina. Ataita wandugu kila jina, ataita wazee.
Amen, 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 amen.
Mungu Baba yetu, tukuzwe, uhimidiwe. Umeturuhusu tuwe hapa kushinikiza mwili wa rafiki yako ambaye uliona apumzike baada ya taabu. Utukuzwe Yesu, tunashukuru kwa kazi zote umefanya. Ulete faraja kwa jamaa, ulete faraja kwa kanisa, leta faraja kwa ndugu, jirani na marafiki. Tujue ya kwamba leo tupo, kesho hatutakuwa. Kila mmoja umemwandalia siku yake ambaye atatoka duniani. Kwa wale waliamini Yesu Bwana na Mwokozi, watakuwa siku moja katika ufalme wa mbinguni, huko ambako utaitwa mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Asante kwa yote ambayo utakwenda kutenda hapa.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Basi tunaalika aliyekuwa na maisha, mwenye kuwa na maisha ya marehemu, mtu ambaye atasoma maisha ya marehemu.
Huyu ambaye analala katika sanda hili. Maisha ya marehemu. Uvira, tariki 24 mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Utangulizi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Hiyo ni katika kitabu cha Ayubu sura 14 na mstari wa kwanza. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa ndani ya lokalite ya Kitala, groupement ya Kalungwe, chefferie ya Bavira, tariki 11 mwezi wa 8 mwaka wa 1935. Majina. Kisha kuzaliwa marehemu alipangwa majina haya na wazazi wake: Citoyen Aroni Kalama wa jamaa la Batumba. Wazazi: baba yake aliitwa Kalama wa jamaa la Batumba, naye tayari ni marehemu. Mama yake aliitwa Kaboga Enambonda wa jamaa la Batala, naye tayari ashakuwa marehemu, hayuko tena. Maisha ya kiroho. Marehemu Citoyen Aroni alimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake na kubatizwa ndani ya maji mengi katika kanisa la Sepza hapo mbele ambalo ni WTM CEPAC, na alikuwa shemasi. Yaani wakati alipobatizwa wakampatia na huduma ya ushemasi. Baadaye akahama imani hiyo, akaingia ndani ya imani ya Assemblée ama Messager ambayo leo inatuhudumia. Katika mwaka wa 2010 njo alianza Assemblée, na ndani ya kanisa hili ndimo amemaliza safari yake. Ndoa. Marehemu Citoyen Aroni Kalama alioa mke wake wa kwanza aliyekuwa akiitwa Honorina Maivuno wa jamaa la Benelenge. Akabahatika kuzaa naye watoto 11 wakiwemo wavulana 8 na wasichana 3. Walio hai watoto 9 wakiwemo wavulana wa 6 na wasichana 3. Waliofariki ni watoto wawili, wote walikuwa wavulana. Huyo ni mwanamke wake wa kwanza. Baadaye akaoa mke wake wa pili aliyeitwa kwa jina la Fatuma Jacqueline wa jamaa la Balambo, na ye tayari ashakuwa marehemu. Alibahatika kuzaa naye watoto 8, mkiwemo wavulana 6 na wasichana 2. Walio hai ni watoto 6 na mvulana mmoja. Wasichana 5, waliofariki ni wavulana wa. Uzazi. Marehemu alizaa kwa ujumla watoto 27, mkiwemo wavulana 17 na wasichana 10. Ndiyo, tuendelee. Marehemu alizaa kwa ujumla watoto 27, mkiwemo wavulana 17 na wasichana 10. Walio hai ni watoto 20, mkiwemo wavulana 12 na wasichana 8. Waliofariki ni watoto 7, mkiwemo wavulana 5 na wasichana 2. Marehemu aliacha jamaa la watoto 20. Wajukuu walio hai ni 122. Wajokoloza ni 116. Kajokoloza ni wa 4.
Kwa ujumla marehemu aliacha jamaa la watu 262. Kazi. Marehemu Citoyen Aroni alijihusisha na kazi mbalimbali. Alifanya kazi ya uchuuzi ya biashara mbalimbali, nguo, sakoshe, madiver. Alienda kuchuuza kunako nchi ya Tanzania, Kalemie, Lubumbashi, Burundi, Bukavu, Goma, Butembo. Alitembea kule kote, alikuwa mchuuzi mkubwa. Alitumika pia kazi ya barabara kunako kampuni ya Seaza. Alitumika pia katika Tripe kama jije kutimie. Mtatuhurumia kidogo, kunakuwa mke mmoja ambaye tuliacha, yani hawakumtia hapa. Mke wake watatu aitwaye Godelive Mbakani wa jamaa la Benelenge, yeye yu hai. Alibahatika kuzaa naye watoto 8, mkiwemo wavulana watatu na wasichana watano. Na kiwasi tunaelewana hapo. Asante. Tunaendelea na mengine. Yaani mwenye aliandika iko sali sababu kutia hiyo. Magonjwa. Marehemu aligonjwa muda mrefu. Kisha tu kifo cha mke wake wa kwanza alianza kusumbuliwa na magonjwa ya presha ama tansio za asubuhi. Marehemu akaaga dunia. Kuishi. Marehemu Citoyen Aroni Kalama aliishi hapa chini ya jua miaka 90 ama 90. Matakwa. Sisi jamaa la Batumba, wajomba Batala, kanisa, marafiki, wajirani na wote waliomfahamu tunamtakia mapumziko mema peponi. Asante.
Karibu Bwana Bosco. Ni wewe ndio president wa Batumba hapa. Siwezi sema.
Ndiyo, asante sana. Tunasimama hapa kama jamaa la Batumba kuleta shukurani kwa kanisa, kuleta shukurani kwa wandugu, kuleta shukurani kwa majirani. Hapa tunakuwa watu wa kanisa mbalimbali, tunakuwa watu wa kabila mbalimbali, tunakuwa watu wa lugha mbalimbali ambao tunakusanyika hapa kwa ajili ya kumshindikiza baba yetu ambaye ametuacha leo. Jamaa letu la Batumba linasema asante sana kwa nyinyi nyote ambao mmeona vema muje mtushiriki. Kwa kweli Uvira tungali na hali nzuri ya kushindikizana kwenye vilio. Kuna nyingine nafasi ambapo maafa yako yanafika, unaona watu wenye wanashindikiza mwenyewe anafiwa ni watu wadogo sana, wachache. Lakini tukiangalia ngambo na ngambo tunaona kabisa kama mnatupenda sana. Mungu wetu awabariki kwa haya yote ambayo mmefanya. Mungu awalinde na Mungu awabariki. Asante.
Naita wajomba, wajomba Batala.
Nitasema mulugha ya asili, yani msaukwao ni mtumwa. Betwe batala tuline mishengelwe ne malila mbombo kubona kifua kyetu mwihwa wetu nge mwanetu wabatusimile waya kwa tataleza sinaho tusika konga bingi. Mwabona bandu mbombo vye bamuzunguluka bamukunga Bakwa maelo bali hano antoka Leza muhelele. Betwe tusihete bubasha kandi bwokumugalula. Sinaho wayakwaise ewa mubumba ewa mubuta ewatuma agaba mwibwa wetu kubatala. Sinaho hari bandi bagete ifwa bikola bifuata. Mwanetu asafwa bufuata. Wakungwa ne bakwa maelo basina leta ni babone hano Leza njibwe. Sinahonga bwila bandu boshe bali hano. Mukizie mugayanga kubanyerebe batala. Lumbu bagate butabana bekula mamyalo mbombo nekufwa muleza. Hari bengi kuzene mwino myalo ya hete wabagafwa akola mufumu. Genike wafwa muleza. Leza akamuyanganane yuko mukalunga kage ekuli bandi ebafwa tangia kalanzi beu beu.
Vita vitakwisha kitambo na zoruba zita, na tena ni laza kichwa cha bavuni. Oh, kitambo kitambo bado, kitambo kitambo na tena na tena nita laza kichwa cha bavuni, bavuni mwa nitazio. Iko furaha kubwa sana kwa huyu papa. Imba nitavio. Kuna sherehe kubwa iko inazunguruka kwa sababu ya huyu mzee Kalama Aroni.
Wako zambi
Nitazio. Ataziona nafikiri. Rojo utasikia habari nyingi ataona.
uria zita.
Aleta makofi ya asante na shukrani kubwa. Ongeza tena makofi yako ya asante. Pandisha vigelegele vya asante. Nani atafikisha hii miaka? Leta usomee na vigelegele. Sema jina la Bwana litukuzwe. Ongeza tena liinuliwe. Pandisha tena lisifiwe. Apatia mzee Aroni vigelegele. Leta vigelegele wakina mama. Wakina mama ndio wanabuni vigelegele. Kuna verse moja ningilisoma lakini sitasoma. Kwa hiyo tunaenda nyumbani. Sababu ni mshindikizo huyu mzee na verse moja. Ana verse yake alikuwa anaipendaga sana, nikiwa nayo huwa anaisoma. Lakini sasa tunakuwa na 14 na kwenye tuko tunakwenda kuna kitambo. Amen. Niko nasema na ujasiri kwa sababu siko ndani ya kilio, niko ndani ya sherehe. Ukisikia watoto walizala totalite ya watoto bajuku na bajukuluza, eske kuna mtu anaweza toa machozi? Kama kuna watu wananiunga mikono walete makofi ya asante na shukrani. Tuko na watu wenye biko na franga hapa Uvira bazifikisha miaka ya huyu papa. Biko na magrade, biko na mamwaye. Lakini acha nikwambie kwamba kuna pesa zinafichama ndani ya Yesu. Katika matendo ya mwili hauwezi kuvielewa. Ni mpaka kama uko na dimension ya juu. Umetoka ndani ya mwili ndio unaelewa. Ninasimama kama vile mtoto wa huyu mzee Aroni, ninawakilisha wenzetu. Mahali kwenye wako ningelifikiri kwamba wangelisimama na bali bachukua wasimame, Na wale bachukuluza basimame. Utasikia kama ni assembly nzima yote ndio itasimama. Angalia, iko na watoto wengine balikomalishaga biko humu ndani. Nao basimame. Balikomalia hapa kwa mikono yake. Asante sana. Kwa kweli kama jinsi ushuhuda umetangazwa hapa kwa sababu ya huyu mzee. Huyu mzee ni biblioteki. Ndio tunapoteza. Kwa sababu kuna watu walikusanya. Kuna watu alikusanya wenye waliishi sehemu ya Kitala, Bumba, Gomba, banajua kama mzee Aroni ni biblioteki. Wenye waliishi Kabumbe kwa nyakati yake Swima na hapa Kalundu wanamfamia. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu alikuwa ni mzee, alibuni, alifundisha watu wengi katika biashara na alipokea watu wengi. Amen. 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 Kwa sababu katika watu alipokea Bumba kwenye kuko, mzee Mahmudi anafahamia hiyo. Mzee Mahmudi Rudima anajua hiyo, alikuwa nani pale Kitala na alikuwa nani pale Bumba. Na watu wenye alipokea balikuwa hako. Na ninaweza nikataa tu mtu mmoja na wengine wanaweza kuwa. Alikuwa rafiki ya marehemu mzee Ruhembuza, alimpokea na akawa karibu na Ruhembuza. Na kafundisha Ruhembuza hata huduma, hata na kazi, na kamuonesha hata pia na njia na mapito. Sasa wakati ingine huyu baba akasahau kama Ruhembuza ni mtoto, lakini akampanga jina ya baba. Sasa vrai, kuna wakati ingine unaweza kusahau ukaita mtoto wako baba, na ile jina la baba likakamata. Lakini selon histoire, no, Ruhembuza hakukuwa baba yake na Aroni. No. Hapana. Msitaki kuniandika vibaya, hapana. Lakini kwa sababu ya kumpa heshima akamuita baba. Kuna kitu kilifanya muite baba. Kuna mambo matatu wala mambo manne sitaki nitaje, haiko mafundisho ndio nafundisha. Lakini akafanyika hivyo. Angalia, kuna mtu mwingine alikuwa rafiki yake sana na alimfundisha kazi, aliitwa Jerome Nadinda. Alikuwa ni mkwa, lakini alikuwa ni mtu alifundisha kazi. Sasa ndio maana huyu baba, na ndio maana mnaona umati huko hapa wanamjua. Nataka niambie mtu mmoja, takini sana kutafuta ushuhuda. Basi wengi hawana ushuhuda, lakini mzee ana ushuhuda. Na ndio maana alifika kufikisha miaka na hii ama watoto wenye iko nao. Siku moja nakumbuka nilikuwa na tate yangu moja kwa Malambo, wanaita kwa jina la marehemu, miguu ya Mungu ampokee mahali alipo. Akamkutana hapa kwa marehemu na Malianga, akamwambia Aroni, uniuzie pombe. Kisa cha kusema uniuzie pombe ni kwa sababu Aroni hauko mchawi. Ungelikuwa mchawi kama mie, miguu yanisha kuua. Sababu najua katika jamaa lazima muwe na watu watano katika jamaa. Muwe na aina tano za watu, lakini sitaki niwaseme. Sababu ngazi ninayo, siwezi kusema kila kitu. Lakini huyu naye alikuwa muhimu katika jamaa. Kwa sababu hapa Kalundu walikuwa wanatuogopa juu ya mzee Miguya. Hakuna mtu alikuwa ananichonga kidole. Ni kweli wala ni uongo? Sasa hapo watu watano biko mjamaa. Kinaweza kuwa kibaya kizuri, lakini kibaya kyako. Kule mbinguni ndio tutajua banani babaya na bazuri. Na hapa ndo tunafanya majugement.
Na kuliko tu tunakwenda tutapatiana haya. Haya sitatukamatia mjia pale. Kumbe na wewe ulibakia orki tulikuona ulikuwa mtakatifu. Kwa hiyo ninaleta shuhuda za huyu mzee. Nyinyi wenye mumeacha makazi zenu, nyinyi wenye mnakuja kumshindikiza huyu mzee. Vraiment tunaleta makofi na vigelegele kwenu na Mungu awabariki sana. Huyu mzee sijui ninaweza nikasema namna gani. Lakini basi acha hao ndugu wanauza mkaka. Acha mkae tusiwachokeshe sana. Hii ni harusi jamani, haiko kilio. Munikubalie kuitika hiyo. Munikubalie kuniongozea hiyo amina. Munikubalie tena kuniongozea hiyo amina. Niko naambia baba benye biko wanalia habayui nani mwenye biko wanalilia. Kama mngenisikia hamngelitoa machozi. Sababu huyu mzee alisema habari ya kifo yake. Alinena. Aliona. Alisema. Acha niseme moja tu. Aliambia dadangu Mwasi, msikia? Wakati mtakapona na katala kula, elewa kama siku zangu zinafanya nini? Zinaishi. Uniache nikule. Jamani, kama kuna makuta kula. Pano kuna makuta kisha kuna fanana vumbi. Paka kuna nuko nakosa wanyoko. Nuko na makuta. Hautaki kuvala, hautaki nini? Bon, c'est avec raison sababu kama mtu akingaliki ndani ya mwili, kama mtu akingaliki ndani ya mwili hawezi kujua maana ya mwili na roho. Hawezi kuvijua. Acha niseme hivi. Kwa kweli tunakorishia habari ya huyu mwandishi aliandika kwa habari ya hao wake wa Mzee Aroni. Kwa kweli Mungu amhurumie. Alitaka leta mazito na madhara. Na mimi mwenyewe sababu mie njoo niko mkubwa ndasimamisha mama yangu mwenye iko. Mama Godoliva pia karibu yangu. Hivi vingine mimi nataka kufanya wenzetu hawabiyui. Hivi hawabiyui. Na sikuwauliza, lakini kuna kitu nataka nivute. Huyu ni mama yangu huyu. Huyu ni mama yangu kwa sehemu mbili. Ni mama yangu, ni mke wa baba, tena mama yangu mloko yake na mama yangu. Nataka leo nataka niwaambie hivi. Bale wanawake wawili, bale watatu wote Aaron aliwaoa wakati alikuwa katika mwili. Lakini toka mwaka 2000 wakati mzee Aaron alipokea message, huyu ndio mwanamke aliyokuwa naye. Kama utanikatalia unikatalie tu mbele ya. Kama utakataa sema hapana, huko mkuu wa Aaron ukatala mbele ya watu. Wala ninazo sababu. Sawa? Sawa. Huyu ndio mama mwenye niko naye hapa, kwa sababu haikutajwa na haikunenwa na haikusemwa na haikuwekwa bayana. Haikunenwa na haikusemwa na haikutarajiwa na haikuwekwa bayana. Huyu ndio mama yangu mwenye niko naye, na ndio mama mwenye ninabakia naye hapa. Mama, ujisikie kuwa huru na ujisikie kuwa amina. Niko mtoto wako na wengine wote ni watoto wako. Ndakulea, usiogope. Ndakufika, ndakukulisha. Hapa nakosea ama nasema kweli? Mama, Mungu akubariki. Niko nayo, niko na sample ya kumwambia kama ni mamangu, ni mke wa baba, tena mloko yake ya mama yangu. Mama Honorina haiko tena, huyu ndio mamangu anabakia.
Mama wena lakini mama wawili tu. Mkubwa yake anaolewa na mzee Azoni, na huyu mama ndo mke wa Aaron. Yaani ndo mama. Mungu akubariki mama. Lakini nakuhitaji unilee na ulee kikundi kyote niko nakyo. Mungu akubariki, unaweza kurudia nafasi yako. Kwa hiyo ninataka kusema kwamba ile yenye itafuta kuleta kasheshi na bayana mfute. Amen eh? Amen eh? Ile muivute. Muivute kabisa. Kwa hiyo tunasema asante kwa kazi zote mzee Aaron ametufanyizia. Tunasema asante kwa huduma zote amefikiria katika hatua ya haya na yale. Tunasema asante kwenu nyinyi wote mmekuja kutushindikiza. Hatuna cha kuwalipa. Lakini Mungu awabariki na Mungu awajalie neema na Mungu mwenyewe awalipe. Amen.
Bwana asifiwe tena. Heri mwisho kuliko mwanzo. Amen. Amen. Ndiyo namna ya ushuhuda ya huyu mkubwa yangu, mimi ndio namfuata. Alikuwa kama baba. Hatukuwa tunamuita sema mkubwa yangu, hapana, baba. Baba alikufa Kalama. Kalama balikuwa wanazaliwa wanaume kenda pamoja, biko hapo. Kaenda na baba yake kwa mjomba yake Kitala. Wakati ya zamani hatuyazalika. Kalama akaowe kubayomba Batala biko hapo. Wakati alitoka alizalia kubayomba, alikomalia kubayomba. Wakati walitoka Bufurero, Kalama si mzaliwa wa hapa Uvira. Uvira hapana. Hii mashuhuda mnakuwa mnasema ya uongo moja na ingine ya kweli. Mnisikie, mimi ndio mloko yake. Kama mtoto atasema vitu vyenye hakujua wakati vilizaliwa. Hawa watoto wote wanazaliwa hapa kumuvutu hapa. Hapa. Wanazaliwa hapa kumuvutu, wanakuwa wanabunda bunda tu kubunda bunda kubunda. Hapana, haiko mzuri. Mashuhuda yenu haiko ya kweli na ingine iko ya kweli. Amena. Amen. Kalama ni Mfulero pili. Walitoka Rwindi, jina ya Kalama. Utaenda Rwindi utakuta mlima wa Kalama, Kalama Mnyindu Mfurero. Haiko Muvira hapana. Wenyewe wanazaliwa jana jana hapa tunakuja na anaanza kukritike kabila. Hapana, hapana. Sie tuko Bafulero pili walitoka Rwindi. Utaenda mlima wa Rwindi, mlima wa Batumba. Mlima wa Batumba. Amena. Ndio vile watoto wanapaswa kuuliza kwenda kiolela, hapana usema mingi mingi. Hapana, hapana. Kama nikikufa leo banizike kama mimi niko Mfulero Mtumba. Amena. Siogope ndugu. Niko Mtumba pia. Na mwenye kwa hapa asikie, afikishie mwingine na Rwindi, na Rwindi Mtumba hapa. Kwa hiyo nashukuru sisi tuliishi na mkubwa yangu, hakuna ubaya. Alifika anafika mahekima hata anakufa, hatukugombana hata siku moja. Wala kushotana vilole hakuna hata siku moja. Kaloko mkubwa, kadogo mkubwa, kadogo. Hata chuna kuku aimalize bila kunipatia, haitawezekana. Na ndio kisi marehemu mkubwa wetu alituacha, tulikuwa umoja. Kwani leo sasa kunakuwa ubaguzi, mtoto anakuwa anakula anaima baba yake, iko kweli? Hapana. Nashukuru amepata mwisho mzuri. Mungu amubariki, Mungu ampatie nafasi nzuri. Sisi sote ni njia yetu moja.
Uza iko hapa, mzee iko pale, njoo baba yangu ule, mimi ni mtoto wake. Tumezaliwa hapa kwetu hapa, mzee Sitwaye alikuwa hapa, Baba yetu mkubwa Kahumbirizo alikuwa pale na tuliishi hapa. Ile kusema kama Rwembuza ni mtoto niet, ile haiko kweli. Rwembuza, unajua mwa hii jamaa, hii nyumba yetu ya Kalama tuko na watu wenye donc banakuwaga banajifanya banayua vya mingi kushinda bazazi yao. C'est très dangereux. Ça c'est très dangereux. Kuona kama ebo njo banayua historia kushinda baba yao. Niulize mzee Stani, sababu njo mdogo yake ya baba Aaron. Mzee Rwembuza ari mkulu wawe ari isho.
Ali tata kabisa.
Sasa njo ile kusema kama Rwembuza ulikuwa maherere na vingine, hapana. Rwembuza muma histoire, nyumba ya kwetu njo nyumba ya mwami wa Lwindi Kilande. Sasa ile kusema kama Rwembuza alikuwa mtoto, hapana. Rwembuza njo mwami, njo mkubwa wa Batumba yote. Asante.
Tuko na huzuni sana kwa maana wazee wote wa responsable wa maparcelle yote ya Mwaveni Centre Commercial tumekusha poteza wengi ambao tulikuwa na bakia na wachache tu. Ametuacha hapa juzi juzi Gervais Kituku, mzee Aaron tena hapa tunabaki kama na batano au sita, nabo vile vile bako muhali mwa mubaya ya kimwili ya kiafya. Sasa ambaye atatoa neno kwa upande wa serikali tunamkaribisha chef de quartier adjoint kwa kutoa neno.
Neno kidogo, mutupatie kwanza masikio kidogo.
Karibu.
Unajua hali ya makabila, mlipate kidogo. Hali ya makabila sio hapa tu, probleme za makabila haiko hapa tu na haviko vigeni, hakiko kitu kigeni Uvira yote mzima. Ile ni problema ya watu batamalize bo peke, msiwaingilie, ni ebo peke na batavimaliza. Biko na biro kubwa ambayo watazungumza maneno kama hiyo. Nitaka tu kukaribisha kama vile serikali, nakaribisha watu wote wa serikali ambao wanakuwa hapa na wasiokuwa wa serikali ambao wamesikia mwaliko kama mzee wetu Aroni ametoweka mahali hapa, na hiyo ndio shukrani kubwa ambayo tunaweza tukatoa kwa jamaa wote ambayo inakuwa hapa, kama vile kuja kufariji ile jamaa. Nitaka waambia neno moja kama vile message ambaye yote iko na karne ya menage.
Tumeanza nawe na tunamaliza nawe. Kwenye adui anaweza kuwa amejipenyeza, wewe upalete amani kwenye angetaka kuleta vurugu. Wewe ni mpatanishi wa kila kabila na lugha na jamaa. Usaidie jamaa ya wajomba zetu Watumba wawe na amani, na msafara usimamie, uongoze katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kama Eliya upesi kabisa nitakavyoacha dunia. Uchungu na shida za huko takwisha, milele tutashangilia. Uchungu na shida za huko takwisha, milele tutashangilia. Alafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana kwa matumaini uzima.
Namwambia mwanaume,
Puisque tu as écouté la voix de ta femme
jinsi ulisikia sauti ya mkewe
et que tu as mangé de l'arbre
na ukakula kwa ile muti,
au sujet duquel je t'avais donné cet ordre,
kwa ile nilikupatia amri,
tu n'en mangeras point.
hautakula kamwe.
Le sol sera maudit à cause de toi.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
C'est à force de peine que tu en tireras ta nourriture
ni kwa jasho yako ndio utakula
tous les jours de ta vie.
siku zote ya maisha yako.
Il te produira des épines et des ronces,
Itakuzalia miba na michongoma,
et tu mangeras de l'herbe des champs.
na utakula mboga za kondeni.
C'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain,
Ni kwa jasho ya uso yako ndio utakula chakula
jusqu'à ce que tu retournes dans la terre
mpaka pale utakaporudia kwenye ardhi,
d'où tu as été pris.
hapo ambapo ulipotoka, kwa sababu wewe ni vumbi na utarudia kwenye mavumbi.
Car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. Amen.
Amen. Bwana Yesu Kristo, tunasema asante, tunashukuru jina lako kwa yote Mungu umetenda kwetu. Kutoka kule na kufika mpaka hapa ni neema yako. Isingekuwa Mungu uongozi wako hatungeweza kufika hapa. Tunashukuru kwa nguvu zako, tunashukuru kwa neema yako na tuneemisha hapa. Acha Mungu wangu tuweze kufanya neno ya mwisho ambayo inabakilia kwa mwili ya mpendwa wetu, tuweze Mungu kuisitiri. Tunaomba Mungu wewe uweze kuanza pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Nguvu zote za giza tunazikemea mjina la Bwana Yesu Kristo, tunaomba hivyo. Amen.
Come on, we sing together. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep. My faith will stand. Come on, you make it your prayer. And I will call upon your name, Jesus, and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. Come on, you sing. Where feet may fail,